Yo, what's good, mambo vipi bwana? Najua ni wakati sahihi kabisa ambao ulikuwa unasubiria kwa hamu kuweza kupata news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii au katika kiwanda cha entertainment kwa namna moja nyingine, ambako huku bwana, asilimia kubwa sana masuperstar na macelebrity wakubwa wamekuwa wakiweka vitu vyao, na hivi vitu vyao ndivyo ambavyo vimekuwa vikizua mgogoro mkubwa sana wa kuweza kuumiza vichwa watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia, lakini pia na kuendelea ku make headline kwa kiasi kikubwa sana na kutrend kila siku. So well and good, kuna issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now na almost ikiweza kumuhusu Super Giant kutoka hapa 255 ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana kwenye hii game na kuzidi ku blow up kila siku kutokana na ile product ambayo amekuwa akiitoa imekuwa ikikubalika sana na idadi kubwa ya watu na wakiappreciate namna ambavyo anazidi kuexcel kila siku kwenye mziki wake. Amezidi kutoa product ambayo naweza nikasema ni product A katika mziki ambao umekuwa ni grade kubwa sana na kuzidi kumfanya pia Diamond Platnumz amezidi kuwa mkubwa kwa kiasi chake kwenye game. So in case what bwana, right now rada za huyu msanii ambaye anaitwa Diamond Platnumz bwana hazisomi kwamba yuko hapa Tanzania au 255, zinasoma yuko kipande cha Barcelona Spain, ambako huko alikuwa na moja kati ya show kubwa sana ambayo ameweza kufanikiwa kuweza kujaza kwa kiasi kikubwa sana, ambayo of course yuko proud nao kwa kiasi kikubwa sana na ameweza kuiposti katika page yake pale, lakini pia Insta story imeweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba uwepo wa ile show umeweza kudedicate kuonesha ukubwa wake ambavyo ulivyo kuanzia sasa hivi nje ya mipaka ya Tanzania, nikizungumzia kwenye soko la nje kwamba amezidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana na amezidi kufanya vizuri, kwa sababu ilipochapwa tu ngoma la Komasava watu waliweza kuimba neno kwa neno, hii ikimaanisha kwamba mziki bwana wa Diamond Platnumz umezidi ku blow up sana, na mziki pia wa hapa kutoka Tanzania nikizungumzia 255, iwe ni R&B, iwe ni Bongo Flava, iwe ni rap bongo, inamaanisha kwamba imepata njia pia nayo ya kuanza ku pave the way na kupita katika njia ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kuichonga au kuitengeneza kwa namna moja nyingine. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now na zimezidi kutrend kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu ni giant ambaye amekuwa ni insane, ambaye anafanya vitu ambavyo vimekuwa ni next level kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba product anaitoa basi ni product ambayo ni grade A. Tumekuwa tukiziona product kama hizi nje ya nchi, haswa kwa nchi za magharibi kule. Ukimwangalia msanii kama Burna Boy, ukimwangalia msanii kama vile Wizkid, ukimwangalia Davido, ukimwangalia Rema, ukimwangalia Ayra Starr, ukimwangalia Tems, wamekuwa wakitoa show ambazo ni craziest to the maximum level, naweza nikasema wamekuwa wakifanya shows ambazo zinajaza idadi kubwa ya watu. Tofauti tu ni kwamba wao wanakuwepo kwenye maarena makubwa, kwa mfano London Zero Two Arena, moja kati ya arena kubwa sana ambao wanajaza na tiketi zote zinakuwa sold out, kitu ambacho ni njia pia ambayo Diamond Platnumz anaielekea right now kufika huko, kutaka kujaza maarena makubwa sana duniani kama vile Zero Two Arena. So kitu hichi bwana kimekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeweza kushangaza sana na of course imeweza kuwaliza pia watu wengi sana haswa walioenda kwenye show ile pale pale uwanja kwenye moja kati ya setup kali zaidi naweza nikasema Barcelona Spain, ambapo walivyoingia katika ule ukumbi bwana, kutokana na show ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya, basi imeweza kuwafanya pia mashabiki waweze kujikuta kwamba wako katika high temper kiasi kwamba mpaka wanaweza kulizwa na muda ambao Diamond Platnumz ameweza kuperform, kwamba ameweza kuperform muda mdogo kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba tunamjua kwamba Diamond Platnumz ni stage killer. Akiwepo kwenye stage basi huwa anafanya vitu ambavyo ni balaa sana, na tumeweza kuona pia kwenye show kabla ya hii show ya Barcelona Spain, kwenye moja kati ya ukumbi mkubwa huo, basi aliweza kuperform pia show nyingine ambayo hii aliweza kuluka mpaka mableka akiwepo pale juu ya stage, kitu ambacho of course kimekuwa kikiwashangaza watu wengi kwamba Diamond Platnumz akiwepo huko TZ basi kuna vitu ambavyo huwa havifanyi akiwa stejini, lakini akiwa nje basi kuna vitu vingi sana ambavyo anakuwa anavifanya akiwa stejini. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana na kuweza kumuonesha Diamond Platnumz kwamba akiwepo stejini basi huwa anaichukulia stage kama ni sehemu yake ya kutafutia ugali na huwa na hustle kama vile ndo kwanza yupo kwenye game mwanzoni. So anakuwa anatoa product ambayo inakuwa ni kubwa sana na kuhakikisha mziki wake unaweza kuwa katika grade ambayo ni kubwa sana sana sana, kitu ambacho of course kinazidi kufanya pia mziki wake uzidi kukubalika kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu, lakini pia huwa anapendwa zaidi pindi ambapo anakuwepo katika performance.
Performance, na hii ndio ambayo inazidi kumuonesha kwamba njia anazopita basi ndio njia ambazo Burna Boy pia ameweza kuonekana kwamba ziliweza kumnyanyua chap sana kumfikisha juu, kwa sababu Burna Boy anapendwa sana kwa sababu ya zile performance ambazo anakuwa anazifanya, ambazo of course zinakuwa ni live performance, ambazo of course zimekuwa ni craziest kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kumpandisha kila siku, na ndio maana rate ya kumchukua Burna Boy kuperform kwenye show yake basi ni kubwa sana, ni takriban kama dola milioni 1 na mpaka dola 900,000. Hapo tu ndio unaweza kumpata Burna Boy. Hii inakumaanisha kwamba Diamond Platnumz ameweza kupitwa kwa kiasi kikubwa na Burna Boy kwa sababu yeye ili uweze kumkodi ni takriban kama dola 100,000 ambayo ni takriban kama milioni 252 hivi za Kitanzania. So hii ni main issue ambayo imeweza kuwa ni globally na imezidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana na imeenda went crazy sana kwa sababu Diamond Platnumz bwana ameweza kufurahishwa na uitikio mkubwa ambao watu wameweza ku show up kwenye show yake ya Barcelona Spain, tofauti na sehemu zingine ambazo alishawahi kwenda kama vile France, kama vile Germany ambako alitoka soon kuweza kuperform na sehemu zingine tofauti tofauti. So pale pameonekana pamekuwa na utukufu mkubwa sana wa kuweza kupraise mziki wake ambao amekuwa akiutoa, ambao of course ni grade A, na hichi ni kitu kinazidi kuwapa confidence pia hata wasanii wengine, kwa sababu tumeona pia Babantu ameweza kuperform German pale wakiwa wamejaza ukumbi na kuweza kuperform show ambayo ni craziest, naweza nikasema moja kati ya show ambazo zimefanya vizuri sana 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 sana, kitu ambacho watu pia wameweza kuvibe na ngoma za lugha ya Kiswahili ambayo of course imeweza kuendelea kuwa ni lugha ambayo inafanya vizuri sana duniani kutokana na kwamba watu wanataka kujifunza na kutaka kujua pia, na wameendelea kulipromote pia taifa. So hii confidence wametoka nayo kwa sababu ya kile kitu ambacho Diamond Platnumz anazidi kukifanya na anazidi kupave the way pia nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na ile product ambayo anakuwa anaideliver kila siku na kuendelea kuwapa moyo pia wasanii wengine na kutokuwakatisha tamaa kwamba hii game inabidi tuendelee kuiface na kushirikiana ili tuendelee kuliteka soko la nje, kwa sababu soko la ndani tayari 100% tumeshaweza kulishika kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni big news ambao of course watu wengi pia kutoka TZ wameweza kufurahishwa na kitu ambacho Diamond Platnumz akikifanya, japokuwa mashabiki pale bwana walikuwepo kwenye show Barcelona Spain pale wenyewe wameweza kuhuzunishwa na kwamba Diamond Platnumz ameonekana kama vile ameweza kuperform kwa muda mfupi sana kuliko wao walivyokuwa na expect. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni glad sana kwa TZ kuweza kuona mziki unazidi ku blow up na kufika katika zile level ambazo ni kubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.